Na nitafanya na wengine pia, waimbaji wengine.
Huyu anaitwa Hatib Jumanne anasema, je, ni kweli yule mchungaji alikuibia mke wako? Hajamtaja tu yule mchungaji.
Yeye mwenyewe anashindwa kusema jina.
Ndio, akasema tu ni kweli mchungaji alikuibia mke wako.
Tutaongea baadaye, ila hafai.
Ataongea ila hapa. Jamani, hili swali la pili hili la yule mchungaji, alafu na kuna lile swali lingine ambalo nitaambia la umri. Tunaendelea. Okay. Huyu anasema anaitwa Nakupenda Tanzania, anasema ukiona hivyo ujue Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Unapaswa umtumainie Yesu pekee. Okay, amesema hivyo.
Amen. Na asante sana, nashukuru sana dadangu. Mungu akubariki.
Okay.
Asante.
Eliza Nangali anasema Mbasha, ulichukua muda gani kuzoea moyoni kuwa kweli ndoa yako imevunjika?
Kwanza nilikuwa siamini kama kweli.
Okay.
Unajua kuna ile kitu namwangalia mtu alafu naamini hivi ndio hivi kweli. Yaani naona kama vile yani kesho au wiki ijayo atarudi, atarudi, lakini mtu unatumia unakomaa.
Ata.
Yaani mtu anakomaa mpaka president anaingilia, watu bado mambo, watu wenye hadhi zao wanasema bwana, maliza hii issue. Hatua kubwa katika serikali, lakini mtu anakuwa hataki. Kwa hiyo hivyo hivyo kweli enda hatua fulani mpaka nikaona sasa hapa do hapa haiwezekani kweli, mtu yuko serious na alichokiamua.
Okay. Huyu anaitwa Vicky Liwemba anasema kabila gani? Hii swali limejirudia. Kabila gani?
Nitamtajia,
Eh?
nitamwambia,
Okay. Richard Mwinami anasema hivi ni kweli kwenu ni Singida?
nitamtajia,
Haya amejibu kweli ni Singida.
nitasema wewe kaa, nitasema
Ni Singida sio Singida?
kaskazini.
Kaskazini. Kaskazini ndo wapi? Inabidi tutaje. Arusha, Mbeya, Arusha, Karatu.
Oh, Karatu.
Hamna bwana. Huo sio Mbasha hiyo hamna. Yaani hamna hiyo ni nani hiyo. We Dadi Mwakalila anasema unakuwa na mpango wa kuishi na mtoto wako au utamwachia mke wako moja kwa moja?
Na mpango wa kuishi naye, maana yeye mwenyewe sidhani maisha ambayo ataishi, sidhani kama anaweza, atakuwa na vitu vingine vya kufanya nadhani na mtu wake ambaye yuko naye. Kwa hiyo itakuwa ni vyema akanipa mtoto ili mimi nikaishi naye nikamlea, itakuwa ni nzuri zaidi.
Hili swali utajibu ni wako au si wako. Yule mtoto mdogo wa Flora ni wako si wako?
Nimesema?
Hili swali utajibu ni wako au si wako. Mtoto mdogo wa Flora ni wako au si wako?
Umesema?
Mtoto mdogo wa Flora ni wa kwako au sio wa kwako?
Umesema?
Mbali na Elizabeth, Flora ana watoto wawili. Yule mtoto mdogo wa Flora ni wa kwako au sio wa kwako?
Kwa nataka nikujibu. Yule mtoto sio wangu.
Sio wa kwako.
Na hata hii mwishoni katika hati ya mashtaka ya kuachana mimi na hiyo ya kuachanishwa na mahakama, yeye mwenyewe Flora kwa mkono wake na mwanasheria wake aliandika kwamba kipindi chote ambacho ameishi na mimi amebahatika kupata mtoto mmoja na mimi ambaye ni huyo wa kwangu Eliza. Kwa hiyo hivyo kwa mpaka hapo anaandika mtu basi unajua kabisa hapa ilishakula kwangu. Kwa ni kitu ambacho kinauma, sio cha kufurahia, kinauma sana na ni kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha na ni kitu ambacho ni doa moja kubwa sana ambalo kulisahau sijui itatokea vipi, lakini inasikitisha. Unaweza ukachukulia poa, lakini endapo itakukuta wewe mtangazaji au yeyote yule, ndio utaelewa kwamba kila mtu na ujasiri wake. Mwingine anaweza akachukua silaha akaenda kufanya mambo mabaya sana, umeona eh? Kwa hivyo kama watu tu mambo kidogo tu, mtu anasalitiwa tu kidogo na hajazaa na mtu anabeba bunduki anaenda kufanya uhalifu. Sasa piga picha mkeo anakusaliti afu anapata mtoto na mtu mwingine, inakuwaje? Tunatakiwa moyo wa kiume kweli na moyo wa uvumilivu na moyo wa kimungu, la sivyo Vitatokea vitu vya kushangaza vibaya, ni vibaya kweli, sio masiara. Unaona hivyo. Kwa hiyo yule sio wa kwangu, lakini nilikaza moyo. Sasa basi Mungu ana njia zake na makusudi yake, lakini ningechukua ile kiubinadamu sasa imekuwa hivi, ngoja nifanye hivi, ningeshangaza ulimwengu na dunia.
Okay. Sizale Alfred anasema ni kweli ulimbaka shemeji yako?
Sio kweli. Siwezi nikafanya hivyo.
Okay. Amesema sio kweli, hajambaka.
Na siwezi nikafanya kitu kama hicho. Naona nionaje?
Joseph, hiyo wewe unanionaje inamaanisha nini sasa? Kwa mfano unamwambia ndugu mtazamaji.
Yaani kwanza naanzaje kwa mfano?
Oh, ndugu mtazamaji, naomba uulize swali lingine, ila amekwambia unamuonaje? Okay, tunaendelea na maswali. Paul Yanga Matthew anasema hatari hiyo, lazima ajute kwa nini amekuacha. Okay. Joseph Herman anasema vipi, bado upo Ufufuo na Uzima?
Kule sipo. Nirudi kanisani kwangu EAGT Mito ya Baraka pale kwa mchungaji Mwakibolwa.
Kwa nini ulitoka Ufufuo?
Majanga tu mengi tu kama hayo.
Kwani yale majanga yameletwa na kanisa?
Hayajaletwa na kanisa.
Sasa kwa nini ukaondoka kanisani pale?
Hajaletwa na kanisa.
Sasa kwa nini ukaondoka pale?
Kanisa kwani mimi nimelikosea kanisa?
Sasa kwa nini ukaondoka pale kanisani sasa?
Kanisa linanikosea vipi? Sasa nimeondoka baada ya kukosana na mtu. Unaona pale nimekosana na mtu mmoja tu basi.
Sasa kwa mfano kwa kanisa zima ukakosana na mtu mmoja tu ukaondoka.
Huyo mtu mmoja nikasepa. Basi sijakosana na kanisa mimi. Na kanisa lile washirika kama pale wananipenda. Nakutana nao kila siku. Washirika wapo nakutana nao. Hata leo wakati nakuja nimekutana nao Mwenge pale wawili sio watatu. Mama tunasali hivyo. Kwa hiyo watu wengi nakutana nao. Kila leo haiwezi kaisha mwezi sijakutana labda na mtu wa pale. Atanisalimia kwa upendo tu. Ila yule aliyokuwepo pale ndio nimepishana naye. Nikaondoka.
Kwamba umekosana na mtu mmoja ukaondoka. Sasa ndio hivyo umesema hujakosana na kanisa. Kwa nini ukaondoka wakati mtu mmoja tu umekosana naye?
Sitaki kunichimba sana. Si lazima niendelee kulifafanua na kulijibu, tuliache.
Oh, Joseph amekwepa swali lako Emmanuel Mbasha. Ima anakwepa sana swali hili. Angejibu tu labda sababu kubwa.
Kwa nini nijibu vitu
Unajua hutaki kumwambia Joseph sababu sasa anajua, unajua ukiniambia umekosana na mtu mmoja ukaondoka. Lakini niambie labda kitu fulani nitataka hiki kweli kisababisha mtu hana sababu ya kurudi. Labda mfafanulie tu ni basi nikusana hivi basi nikaamua kuondoka.
Basi hilo tuliache. Kiufupi nimeondoka, nimerudi ambapo nilikuwa nasali tangu awali. EAGT Mito ya Baraka lipo Kariakoo karibu na klabu ya Yanga pale Jangwani. Klabu ya Yanga kwa pembeni hapo utaona kanisa la gorofa limeandikwa Mito ya Baraka. Ndio nasali pale.
Kwa hiyo yule aliyesababisha kuondoka kule,
Yeah.
ukikutana naye huwezi kumsamehe tena.
Inategemeana.
Inategemea.
Lakini kusamehe, tumeumbwa kusamehe na Mungu anapenda msamaha. Kwa hiyo nafikia hatua tu namsamehe mtu, naendelea na maisha yako.
Okay. Unahisi huwezi tena kusali ile kanisa hata siku moja?
Siwezi.
Okay. Patrick Kimathi anasema umesema mtoto mmoja Liz ndio wa kwako. Hili swala kwamba yule mtoto sio mwingine amesema sio wa kwake, alikuwa anaulizia swala la mtoto wa pili ambaye umesema naye kwamba sio wa kwako. Okay. Tunaendelea na maswali. Anaitwa Pascal Kasheko anasema da, wanawake noma, au unaoneje bro?
Noma kweli, sio masiara. Lakini sio wote. Kuna waaminifu pia. Na majanga pia wapo.
Okay. Kwa hao ni majanga walio. Kwani majanga, kwani mwanzo ukuona?
Tulianza vizuri.
Ni ile
Kwa mbele ya safari mtu anabadilika. Unajua maisha yako hivyo. Tumeanza katika hali ya kati ya kawaida nzuri. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Unapozidi kuwa famous, unakutana na watu wa level zile tena. Unaona? Unapozidi kuwa mkubwa unakutana na watu mbalimbali. Unakutana na wafanyabiashara wakubwa, unakutana na watu wa level fulani ambayo kabla ulikuwa ukutani nayo. Sasa unapofikia kwenye level fulani, unakutana na mawaziri, Unakutana na wafanyabiashara wakubwa, unakutana na watu fulani ambao wao wenyewe wakikuona wanakufurahia. Maana tayari umeshafahamika wewe ni fulani. Kwa unapokutana na yoyote yule mkubwa lazima akujue wewe ni fulani na anakupenda na anakusifia. Umeona? Si tumeingia sehemu nyingi sana serikalini. Kuna mikutano mikubwa, mikutano ya chama, tumeenda sehemu zote. Hamna sehemu ambayo si hatujaingia au mimi sijaingia. Kuanzia Ikulu mpaka chini. Na hakuna kiongozi ambaye hanifahamu mimi, iwe kwa sura, kwa kuniona, kwa jina. Hakuna wizara ambayo nitaingia mtu asinijue. Waziri, naibu waziri, katibu, nani wote wananifahamu. Kwa unapofika ile top ile juu, unaokutana nao ni wakubwa. Kwa hiyo inategemea wewe akili yako sasa. Kama mmoja atatokea kukushawishi wewe, je, wewe utakubali au utakataa? Na utakapokutana na mapasta wenye mkwanja mwingi, atakapokunini, utakubali au utakataa? Kwa hiyo ni misimamo yako wewe. Umeona eh? Kuna watu wanaonga pesa nyingi, sasa wewe vipi utakapokubali kwa hivi na utakubali? Kwa ni misimamo inatakiwa ile misimamo yako wewe kama wewe. Lakini ukilegea, mtu anakuchukua na anakuharibia kweli. Hivyo.
Kwa hilo ndio jibu unalompa. Okay, huyu anaitwa Filemona Jolam anasema Mungu atakupatia mwingine. Jessica Mwilwala anasema Mungu atakuongoza kaka, endelea kupambana. Kwa nini watu wanahisi kwamba wewe kama wewe baada ya kukutana na issue hii hapa, achana na watu labda wanavyokuambia utapata labda mwingine, lakini wewe dhamira yako sasa hivi hasa ni ipi? Kwamba unahisi labda hujawa na fikra za kuoa kwa sasa hivi au una fikra za kuoa?
Sija na fikra za kuoa bado.
Okay.
Labda fikra itakuja nikimpata wa kuolewa. Kitu kama hicho niseme. Fikra itakuja, amepatikana binti fresh, nikaona mwana mwelekeo, basi naweza nikasema hapo sasa naanzia hapo. Lakini sasa hivi ambapo nipo hivi, nipo hivi hivi.
Okay. Unajua watu wanasema, huwa kuna msemo wanasema kwamba ukimwona mtu amefanya jambo fulani, jaribu kuchunguza sababu ni nini. Kwamba watu wawili wanapokuwa kwenye mahusiano, mmoja akaenda ndivyo sivyo, waga inawezekana yule aliye naye ndio chanzo cha yeye kwenda vile. Uone labda kuna sababu ulimpa za kusababisha yeye aweze kufanya vitu hivyo.
Hapana, tamaa tu. Hizi ni tamaa tu basi. Tamaa tu, hamna kingine. Kutamani tu.
Lakini tamaa, tuseme mlikuwa mko vizuri kimkwanja.
Basi tuachane na hilo, tuendelee na nyingine.
Okay. Okay. Una chuki na mchungaji Gwajima?
Mimi sitaki umtaje huyo.
Una chuki na yule mchungaji aliyesababisha ndoa yake kana?
Sitaki umtaje. Yaani sitaki tu kusikia jina lake.
Okay. Lakini kwa hutaki tukiuliza swali hilo hutaki kusikia ile jina.
Yaani sitaki tu kumuongelea. Hapa tumekuja, mwaliko huu nilioupata ulikuwa ni rasmi, mkasema mnakuja kufanya interview kwa ajili ya albamu yangu na nini.
Bana, haribu mipango ya shetani.
Lakini interview imeegemea yote kwingine, yani mmenihamisha kabisa kabisa, mmenitoa kwenye mood, yani ndio maana ni make imehamia kwingine kwingine kwingine. Kwa hiyo sasa turudi katika misingi ambayo mlinipea mialiko, mliniambia kwamba tutazungumzia albamu yangu ya Haribu Mipango ya Shetani na maisha yangu kwa ujumla na ninakoelekea na niliko.
Tuna hebu tupe
Lakini sasa mmenihamisha.
letu tuliliacha njia panda, akashindwa kujibu ndio au hapana. Na sasa hivi naamini atalijibu. Tunamalizia pale afu tunaendelea. Swali umeuliza kwamba bado utajibu ndio au hapana. Bado una hasira na mchungaji Gwajima, ndio au hapana?
Nilikwambia nitakujibu baadaye brother.
Ndio tunamalizia hivi.
Hilo najua mimi mwenyewe moyoni mwangu. Nalijua, najua mimi mwenyewe moyoni mwangu. Kwa hiyo hivyo.
Hivyo tu.
Ila siwezi kuweka wazi.
Hataki kuliweka wazi. Okay. Tunaendelea na hii hapa. Tunataka kitu kimoja. Unapenda kula chakula gani?
Napenda kula ndizi.
Okay.
Ndizi na kuku.
Ndizi na kuku. Unafuga kuku?
Au na maharage. Nanunua.
Okay. Watu, mambo matatu watu wasiofahamu kuhusu wewe.
Ni mcheshi sana.
Okay. Okay.
Ni mtu wa watu.
Mambo matatu tumegombea.
Ni mkarimu.
Tujafunga bwana, nakumbuka enzi hizo ulikuwa mnene Mbasha. Nini kilisababisha ukaamua kupungua?
Mimi siku hizi nafanya mazoezi sana.
Nini kilisababisha ukaamua kupungua?
Nini kilisababisha?
Ukaamua kupungua.
Kwanza kipindi cha nyuma kidogo cha matatizo nilikonda sana.
Okay.
Hapa kwenye matatizo 2014 15 nilikuwa nimekonda sana. Sio kwamba nilikonda kwa kutaka, ila nilikonda kwa sababu ya matatizo. Matatizo yalikuwa yani unajua yani mpaka unakosa mwelekeo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo nilikonda kwa ajili ya matatizo sana. Lakini pia sio kama nilipenda kukonda, ila nilikonda sana.
Lakini sio kwamba ulipenda kukonda.
Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa najiona nimekonda kweli. Lakini matatizo niliokuwa nayo, maana nilikuwa nawaza asubuhi mpaka jioni kila siku. Sasa imefikia hatua siwezi kulala, lazima ninywe Piriton 3. Yaani kwamba ni mtu wa aina gani, lazima ninywe Piriton 3 ndo nilale. Sasa nilifikia wakati mbaya mpaka daktari akanishauri, bwana usinywe hizi zitakuletea madhara mengine makubwa. Ndo nikaacha, lakini lazima nizinywe saa 12 ili ikifika saa 2 usiku ndo nilale. Kwa hiyo sasa nadhani nitakuwa ni mtu wa aina gani. Alafu inafikia hatua sili tu, naweza kukaa asubuhi mpaka jioni sijala, na mawazo na mawazo na mawazo na mawazo na mawazo. Kwa hiyo nilifikia kipindi kile. Lakini baadaye Mungu kunisaidia, matatizo yakapita, nikaanza kurudi katika hali yangu ya kawaida kiuchumi na mambo mengine.
Okay. Johnny Gitian anasema naitwa Johnny Gitian. Swali lake ni kwamba ni kweli Mbasha una mchumba au maneno tu?
Ni uongo wa watu. Mimi sina mchumba, sina girlfriend, sijui sina mpenzi, sina mchumba, sina chochote. Yaani mimi kama mimi niko hivi ambavyo nipo. Sina mchumba, sina mpenzi. Nini tena wanasemaga? Vyote vyote.
Awala hauna. Hauna kimchepuko kidogo?
Wala sina. Hapana, mimi sina kwa kweli. Mimi ni hapana, mimi niliamua kutulia tu.
Tuliza mawazo.
Yote yalivyotokea nimetulia, sina mpenzi, sina mchumba, sina chochote. Yaani niko kama ambavyo nipo. Niko peke yangu. Ila wakati ukifika wa Mungu basi utajua mbele kwa mbele, lakini kwa sasa hivi niko single boy.
Rahim Show anasema endelea kuwa na msimamo, ubarikiwe sana.
Amen. Lahimu, nashukuru sana.
Okay. Richard Mwinani anasema bado unaimba nyimbo za Injili?
Ninaimba nyimbo za Injili, ninamtumikia Mungu na siwezi nikaacha kuimba nyimbo za Injili maana ni sehemu ya maisha yangu, ni sehemu katika utumishi. Kwa hiyo naimba nyimbo za Injili. Hata ningekuwa na pesa nyingi kiasi gani sasa hivi siwezi nikaacha muziki wa Injili. Nitafanya muziki wa Injili maana najua ninamtumikia Mungu na pia ninapenda.
Naki Nzava anasema una mpango gani kwenye maisha ya sasa?
Maisha ya vipi sasa hapo angenifafanulia ingekuwa nzuri sana.
Naki, inabidi ufafanue, umesikia Mbasha anataka ufafanue katika maisha kwenye sehemu gani, ndio hivyo. Nelson Livingstone anasema hujajibu vizuri, Biblia inasemaje kuhusu kuachana? Hilo ni swali la msingi.
Nilisha mjibu Mungu anachukizwa na kuachana. Lakini kama imetokea kuachana, watu wanaachana. Ni hivyo tu, siwezi nikafafanua sana wakati yeye mwenyewe ananitega na anafahamu. Mapenzi yalazimishwe, yakiisha yameisha, mnatengana. Yaliisha isha, mwenzangu kaenda mahakamani zaidi ya mara 3, anadai talaka. Sasa mimi nafanyaje? Kibinadamu, turudi tu kwenye uhalisia huu, tunasema turudi kwenye uhalisia. Kama ni wewe kaka, mkeo anakupeleka mahakamani zaidi ya mara 4, hakutaki, ana bwana mwingine ambaye anaona yeye ni sahihi. Wewe unang'ang'ania, unafanyaje yani kwa mfano? Na hata ikifikia hatua ukang'ang'ania mpaka akakubali akarudi nyumbani, mtaishije? Mnaishi mnapishana tu au inakuweje? Kwa kuna wakati mnafikia hatua basi inakuwa imetosha. Hata kama mimi simtaki mwanamke, simtaki, ataning'ang'ania, lakini itafikia hatua atachoka, nitaondoka tu. Kwa ndivyo inavyokuwa, nadhani ni hivyo. Haya ni mahusiano nje ya wokovu. Mapenzi hauwezi ukachanganya na wokovu, au mapenzi hauwezi ukachanganya na dini. Unaona, mapenzi ni mapenzi na dini ni dini. Yanaisha hivyo.
Okay. Swalehe Tenge anasema hivi yule jamaa aliyevuruga ndoa yako ulimaliza naye vipi?
Awe acha tu mwanangu. Shughuli.
Shughuli kivipi?
Ndio akamwambia acha tu. Watu wengine wana roho mbaya humu duniani.
Kwa hiyo hukumalizana naye vyovyote.
Sikumalizana naye, ila kuna watu wana roho mbaya ya uharibifu.
Uliingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo.
Nishamuomba Mungu sana.
Maana najua nyinyi watu waga mnasema mnaingia kwenye maombi au kuna hatua za kibinadamu ulichukua.
Ya maombi. Maombi yana nguvu sana. Ukipiga maombi hatari.
Au ulikuwa uliingia kwenye maombi, sio hatua za kibinadamu ambazo ulichukua.
Naingia kwenye maombi. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu atajibu na anaendelea kujibu kinaumana kule.
Elia Nasari anasema, anaitwa Elia Nasari, anasema brother, mimi nafurahi sana kuona bado unamtumainia Mungu hata japo umepita mapito. Umepita katika mapito magumu. Yeye hajauliza swali, amekupa tu hizo pongezi.
Nashukuru sana, na ni kweli Elia, anachoweza kusema ni kwamba kipindi chote cha mapito yangu nilimtumainia Mungu, sikumwacha Mungu. Kama ambavyo naweza kusema ni kwamba sikukimbilia kunywa pombe, sikukimbilia kula madawa, cocaine, sikukimbilia kufanya kitu chochote ambacho naamini kwamba kitaniondolea stress. Lakini mimi niliamini katika Mungu. Na ukumbuke matatizo ambayo nimeyapitia mimi ni mazito sana, ni makubwa sana. Ni kwanza yale makesi yalikuwa ni ulali, yani inabidi yani ulali, yani kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, mchana kuta hujalala, usiku ulali, unalalaje? Kibugi unafungwa maisha yako yote. Kwa ujana wote unaenda kuishia jela. Kwa hiyo ni kitu kigumu na ni kibaya, unaona.
Okay.
Kwa hiyo nimtegemea Mungu.